Makalobo! Makalobo! Makalobo!
Abe mume wangu.
Ndoo imepotea ghafla. Ndoo imepotea ghafla mke wangu. Ndoo imepotea ghafla kwa. Sijaona vinawasha, naomba maji jamani.
Nimemwona kibaka amepita hapa na ndoo ya maji.
Jamani kuishi Uswahilini kazi. Vibaka anaiba hadi ndoo chooni. Makalobo naomba.
Subiri. Jifute na nguo, subiri. Yeah.
Makalobo. Tuhame huku Uswahilini. Mwambie baba atutafutie nyumba ya mjini.
Sasa tuna maji mume wangu, wakati hapa ndo nyumbani kwetu. Hatuwezi kuhama jamani.
Mimi naenda kuogea chooni ndani. Naenda kuoga ndani.
Na hapo bado nitazidi kumuaffect kisaikolojia. Mimi ndo Mama Kalobo, aka bibi wa fashion. Ngoja niende nikampikia chai baba Kalobo anione mwema.
Hivi ni kweli Mama Kalobo atakuwa amebadilika eh? Hebu ngoja nimpime imani. Nijifanye nimepatwa na tatizo ghafla. Kama atanisaidia basi kabadilika. Lakini akinifokea najua ni mbwa tu kama mbwa wengine. Hebu ngoja nimuite. Makalobo! Makalobo!
Abe mume wangu.
Lete maji ya kunywa.
Ah, nakuja.
Maji mke wangu. Makalobo!
Abe.
Maji.
Pole. Sasa unacheka nini na wewe?
Unasikia mke wangu? Usinune, mimi nilikuwa napima kweli umebadilika. Kweli mke wangu umebadilika. Siku nyingine nilikuwa ukisikia na tatizo hata au respondi chochote. Ila sasa hivi umewahi kuchukua maji, sasa sijamaliza.
Unanikera kama nini? Unanipima kwani mimi unga dukani? Unanikera kama nini?
Amebadilika, Mungu anabadilisha nyie. Makalobo yule shetani amekuwa nani malaika. Hongera sana mke wangu.
Mimi sitaki mpaka
Haya baraka, endelea na kazi zako ndani. Nilikuwa nakutaka kupima tu nani imani. Chukua maji yako, sina paki hiyo ya maji wala nini.
unapima imani sio kampime Juma huko.
Haya, umebadilika bana, nimeamini.
Baba Kalobo anahisi kwamba mimi nimebadilika, ila safi sana. Amenipa njia ya kuweza kummaliza taratibu. Mimi ndo Mama Kalobo. Hapo bado.
So hivyo Blandina, we naye si urudi tu, yaani umekaa huko muda mrefu, kwani unakifanya nini siku zote hizo? Lakini unajua kabisa ndio msaada wangu mkubwa na ndio mtu wangu wa karibu sana ambao tunaweza tukapanga vitu vingi na kupangua. Basi sawa, nitafurahi sana ukirudi udugu wangu. Ah, poa. Ah.
Auntie, Mi ngoja basi niwahi nyumbani, nikichelewaga uwaga baba nakasirika.
Ah, basi sawa, hamna shida. Wewe nenda nyumbani.
Haya, bye.
Ah, bye auntie.
Haya, njoo. Twende tukaongelee kule, maana hapa atajua kama tu nimekuita. Sasa sikiliza mwanangu.
Ndiyo, mama mdogo.
Jana nimeshinda mtaani kwenu siku nzima. Sijamuona baba yako. Sasa kuna dili nataka nilipange.
Sawa.
Najua huwezi kuniangusha, unampenda sana baba yako. Na mimi nahitaji kumsaidia baba yako apone.
Ndiyo.
Sasa kesho ukienda nyumbani hapa sasa hivi, nenda kamwambie baba na mama yako kwamba unatakiwa kwenda shuleni na mzazi. Najua mama yako hatokubali kwa sababu mama yako muda mwingi sana anakufokea, hakupendi. Na mimi nahitaji kukusaidia mwanangu, sina nia mbaya.
Nitaweza kweli mama, ila nitajitahidi kuja naye.
Nisaidie mimi mama yako, umenielewa?
Sawa.
Najua mama yako hawezi kukupeleka shule. Baba yako tu atalazimika japokuwa ni kipofu.
Ni kweli uwaga mamangu anipendi, hawezi kukubali mimi nije naye.
Sasa kesho utapokuja na baba yako utamwacha hapa hapa, afu wewe utaenda shule. Umesikia?
Ndiyo.
Alafu naahidi kila siku nitakuwa nakupa hela unaenda nao shule. Na nitakununulia na vifaa vya shule vingine vipya kabisa.
Sawa, nimekusikia mama mdogo.
Haya, nenda nyumbani, usije ukachelewa mamako akakupiga.
Haya, bye.
Haya, bye. Natamani kesho ifike mapema. Anyway.
Makarobo.
Abe mume wangu.
Na leo nafurahi tunaongea kwa ustaarabu hadi raha. Sio siku zingine unaongea hadi majirani wanasikia. Uwe hivyo hivyo mke wangu. Mungu anabariki.
Amina.
Karobo akija akitukuta tunaongea hivi atajisikia raha eh?
Kwa kweli mume wangu.
Baba.
Karobo. Karobo.
Karobo mwanangu.
Baba, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, ujambo?
Bora tu nilivyowakuta wazazi wangu. Kesho tumeambiwa tuende na mzazi shuleni, kuna maelekezo.
Asubuhi.
Ndiyo.
Basi utaenda na mama yako. Makarobo, umesikia? Utaenda na mtoto shuleni, ameambia mzazi aende.
Nani aende? Hivi Bakarobo uko sawa kweli wewe? Mimi niache kwenda kutafuta eti kesho niende shule na mtoto. Wewe unafanya kazi gani? Mwenyezi Mungu amekupa upofu tu, haja kunyima na miguu unafanya kazi. Kesho wewe ndo kwenda shule kumpeleka mtoto. Mimi ninaenda kutafuta tena, sitaki kusikia kauli.
Basi Makarobo. Tulikuwa tunaongea vizuri tu hapa. Kisa sawa basi sio kesi. Karobo, nenda kabadilishe nguo ndani, chukua chakula pale kwenye meza kula.
Abe baba.
Tutaenda wote kesho asubuhi. Sawa mama?
Ndiyo.
Aya, sio kesi mama. Mpaka tuite watu hapa kitu kadogo. Taenda mimi, wewe utaenda kutafuta chakula.
Naenda kutafuta.
Sawa. Sio kesi.
So unang'ang'aniza tu niende shule nikafanya.
Aya, ng'ombe ashindwi na mayai yake.
Ndio.
Eti ng'ombe.
Ndio.
Kuku ashindwi na mayai yake.
Utajua wewe ndio utaenda.
Basi. Wengine hatujazoea kuongea, tupigane sawa. Na fimbo.
Sio tupigane. Wewe usio kanchoma na leo mti Bakarobo bwana, matani mengine sio ya miti bwana.
Penyeza sawa. Karobo. Karobo.
Abe baba.
Mimi nimeshajiandaa, wewe utoke humo ndani. So tunafika shule umechelewa, kuchape fimbo mbele yangu, roho itaniuma.
Njoo tuwai darasani uende bana. Uko?
Niko hapa.
Haya twende.
Bakalobo.
Makalobo.
Ndio mnaenda?
Tunaondoka, nampeleka shule. Si jana amekwambia kwamba tunahitajika wazazi.
Sasa nendeni huko mnakoenda, ila mjijue kabisa mimi huu mguu natoka nenda kutafuta. Mukichelewa tu mimi ninawahi kurudi ninapika msosi wote na ufededa. Mukichelewa mtakuta peupe hapa.
Unaweza kula chakula chote cha watu watatu
Ndo nakula chote, nyinyi nendeni.
Sawa, kama utakula chote sawa, twende mwanangu shule.
Waone kwanza. Ninachokwenda kutafuta tena nimpeleke mtoto shule. Na kwa taarifa yao wakichelewa, nitarudi mapema, nitapika chakula, nitafededa chote hapa, atakuta peupe hapa. Na ninaenda zangu mimi ndo Makalobo, usimwekee hata mpumbavu wa mtu.
Baba,
Na mwanangu.
mwalimu kasema hivi, nikikufikisha hapa umsubirie, mimi naenda darasani.
Basi sawa, mimi namsubiri. Nenda darasani mwanangu ukasome.
Aya, bye.
Lakini mwambie asichelewe.
Aya, bye.
Haya sawa, bye.
Aya, bye.
Haya. Akichelewa hapa atakuta na mimi nimeondoka. We kusimama kama hujao mwanajeshi, unaweza ukanani ukapiga jalamba.
Baba Karobo,
Ndio.
mimi ni Zujat.
Zujati,
Yeah. Na nimekuja na Nupti hapa.
Nupti, wote nawafahamu.
Habari yako Mr. Jacob.
Salama?
Mimi na Zujat tulijaribu mara kadhaa kuja pale nyumbani kwako ili tuweze kuongea na wewe jinsi gani tunaweza kukusaidia, lakini kutokana na gubu la mkeo tumeshindwa.
Ndio.
Hivyo basi tukaamua tumtumie mwanao Karobo ili aweze kukuita kama unaitwa shule, ila hauitwi shule. Tuliokuwa tunakuita ni sisi hapa.
Mimi nilijua kweli nimeitwa shuleni, sikujua kwamba ni ninyi mmefanya trick hiyo kwa ajili ya kuonana na mimi. Sikujua kabisa. Sasa hebu niambieni kuna nini shida?
Shida yetu sisi ni kukupa msaada wewe, na msaada wenyewe kukupeleka hospitali. Kuna hospitali Mikocheni inaitwa Macho, inasaidia sana watu wenye matatizo kama ya kwako. Hivyo basi tumeona tuje kukuambia kama utakubali twende tukakutibia hayo macho yako sasa hivi.
Yaani mnipeleke hospitali sasa hivi?
Yeah, sasa hivi. Na itachukua kama siku mbili tu hivi utarudi nyumbani. Kama utabahatika kupona, utakuwa na maamuzi ya kuendelea na yule mwanamke wako au kufanya maamuzi ambayo wewe unaona yanastahili.
Nyie hamuoni kwamba hiyo inaweza ikaletea matatizo na mke wangu Mama Karobo?
Hapana, haitakuwa na madhara kwa sababu sisi tunakupa msaada tu. Maamuzi ya maisha yako unayo mwenyewe baada ya kupona.
Haiwezi kukuletea matatizo Baba Karobo. Tunakusaidia tu, na unafahamu jinsi gani ninavyokupenda. Nateseka kukuona ukiwa katika hali kama hiyo. Ndio maana hata nimeamua kushirikiana na Mnupti ili tufanikishe hilo swala la kukupeleka hospitali ukachunguzwe.
Lakini kama kweli nitarudi ninaona, Mimi siwezi nikapinga. Pengine Mungu kapitia ninyi, mimi nirudishe uhai wangu wa macho. Na nimeshamwahidi vitu vingi mwanangu. Endapo macho yangu yataona, mwanangu atafurahi kama watoto wengine. Huwa analia shuleni, wanaenda wazazi wao wakiwa wanaona, ila mzazi wake huwa anaenda akiwa hana macho. Naombeni tuondoke sasa hivi huko hospitali.
Kwa hiyo umetukubalia.
Ya, nimewakubalia. Niko tayari.
Basi twende.
Sitaki kusikia la mwazini wala la mnadi swala. Hiyo kazi naomba mufanye kama nilivyoelekeza. Ndiyo, mkienda tofauti kesi itawageukieni. Hiyo kazi naombeni muifanye katika ustandadi mkubwa sana. Mueleweshe na mwenzio. Sawa. Samani Mr. Rahasa.
Hamna shida.
Ni matatizo tu ya kikazi. Samahani.
Haina shida. Kama nilivyokuambia.
Ndio.
Kwa naomba tuongozane mimi na wewe tukaliongea swali hili pamoja.
Sawa, ina shida.
Haya, tunaweza kwenda.
Sawa.
Kwanza nashukuru sana kuitikia wito wangu.
Don't worry Mr. Rahasa. Nakuheshimu sana na ndio maana nimeitika wito.
Huyu namuona hapa ni mke wangu. Na huyu hapo ni rafiki yake na mke wangu. Pia ni dada wa huyu ambaye nilikwambia mlemavu. Kabla sijaenda mbali zaidi, niweze kuelezea tu kifupi mradi uweze kunielewa. Hapo miaka 8 iliyopita nyuma, huyu mke wangu alishapata na matatizo. Na matatizo ambayo aliyopata yalikuwa ni makubwa sana. Mama yake alikuwa ni mgonjwa. Sasa katika kupita pita kwamba msaada, alifanikiwa kukutana na kaka wa huyu hapo Kibanio. Alisaidiwa vizuri tu, alipewa hela ya kutosha kwenda kumtibia mama yake. Sasa hivi karibuni walisha kuchukua naye na Kibanio kwenda kumjulia hali kaka yake. Cha ajabu kufika pale kumwangalia vizuri, mtu ambaye alimsaidia nyuma ndio kaka yake na huyo Kibanio. Isitoshe ni mlemavu wa macho. Cha kushangaa zaidi, baada ya kumuona mke huyo kipofu, fikra ikamjia moja kwa moja kwamba alishawahi kumuona njiani anaongea na simu na maneno yake yalikuwa sio mazuri. Alikuwa kama akisema amefanikiwa kumfanya mume wake amekuwa kipofu. Sasa kinachomuuma mke wangu kumuona mtu ambaye alimsaidia kumkuta yupo katika mahusiano na mtu ambaye alimfanya kuwa kipofu, na si mwingine ni wifi yake na huyo Kibanio. Sasa ninachokuomba wewe ukiwa kama psychologist ukamchunguze vizuri yule mama ili mara tuweze kupata ushahidi wa kutosheleza, kwa sababu ushahidi ambao alikuwa nao mke wangu ni ushahidi wa kufikirika, sio ushahidi wa picha wala sio ushahidi ambao mtu anaweza kuamini. Kwa hiyo wewe kama psychologist naamini utanisaidia bega kwa bega na utaweza kumchunguza vizuri. Sijajua tumtumie njia gani, lakini naomba unisaidie kwa hilo.
Okay Mr. Rahasa, nimekusikia vizuri. Nitakuwa na maswali machache tu kwa mkeo. Unasema kwamba ulimkuta huyo mwanamke aliolewa na kakake na huyu Kibanio, si ndio? Akizungumza maneno haya, nimemkomesha huyu mwanaume atakuwa kipofu milele, si ndio hivyo?
Ni kweli kabisa. Yule mwanamke nilimkuta akiongea na simu pale siku zile, ndio huyo huyo nilimkuta yupo kwa Mr. Jacob.
Okay. Mr. Rahasa, Nimemsikiliza mkeo na nimemwelewa vizuri kabisa. Hii kazi ni ndogo sana kwangu. Nitaifanya ndani ya siku 5. Nitakuwa nishakamilisha kila kitu. But kuna vitu vichache nahitaji kuvijua ili niweze kufanikisha hii mission. Nahitaji kumjua huyo mwanamke na wapi anapoishi. Kibanio, usiwe na wasiwasi. Nitalifanikisha hili zoezi na wewe utamsaidia kaka yako. Kama ushahidi mshaanza kuupata, mimi wacha niukamilishe. Sawa?
Nitashukuru sana kwa sababu kakaangu ndo alikuwa msaada pekee katika maisha yangu. Lakini leo hii kakaangu ndo yupo na ile hali, na mimi kama unavyoniona sina kazi, sina chochote, na mimi ndo tegemezi lake kwa sasa. Kwa hiyo nitashukuru sana.
Sawa.
Sawa, tunashukuru na iwe hivyo.
Haina shida.
Shemeji, mimi hata sitaki. Haiwezekani amwache mwanamke wake alafu aje tena ananiambia ananitaka mimi. Inakuja akilini? Mwisho wa siku rafiki yangu anarudi ananikuta mimi natembea na mwanaume wake ananitandika mimi makofi. Eh? Si nitaishia kupigwa mimi nizalilike?
Shem, wewe ungemkubalia tu. Unajua si wanaume waga tuna mipango mirefu. So huwezi jua ya kesho. Anaweza kuwa na mipango na wewe. Yule ana akili timamu. Sawa, yani mpaka anakufuata wewe ni kwamba kakuona wewe ndo sahihi kwake.
Kwa hiyo hiyo mikojo yake ndio aje kuniletea mimi? Eh? Sasa kambondie mke wake huko. Kamchoka kaondoka kwako kupumzika na kuja kwangu mimi sasa eh? Ili mradi aende akalosha mikojo yake usiku. Akome. Ambuli kitu hapa.
Shem bana. Sasa nao unaogopa mikojo. Mikojo ile pale ni tatizo tu. Unajua hata mimi mwenyewe alivyonihadisiaga bwana, mimi nakojoa kitandani. Nilishangaa sana, lakini nilimshauri kwamba atafute madawa atumie. Sasa hicho sio kitu cha kukuogopesha. Kikubwa tu kama anakupenda, jali upendo wa mwenzio. Wewe ni Shem darling, ngo hata usiogope. Au unaogopa?
Habari yako?
Mzuri, unasemaje?
Kwa majina naitwa Tasha. Nafikiri haunifahamu, lakini mimi nakujua vizuri. Si ndo unakaa kwenye hii nyumba ya Mzee Juma, kwa Mzee Juma pale nyumba ya nyuma, si ndo hapo unapokaa?
Ni kweli
Ya, na kumbukumbu nzuri. Nimefurahi sana kukuona. Samahani kama hautojali. Mimi ni mgeni maeneo haya. Nimehamia hapa nafikiri hata wiki sijamaliza. Ila napita pita tu kuangalia mitaa na nini. Nimeshukuru kukuona kwa mara nyingine. Nilikuwa napenda uwe rafiki yangu.
wewe ni mgeni kwenye huu mtaa, unaomba tuwe marafiki. Unakalia kwa wapi?
Mimi nakaa kwa Mzee Chongo, nyumba ile nyeupe kwa pembeni yake.
Kuna msauzi wa kijani pale, ndio hapo ninapokaa.
Okay. Nikusaidie nini?
Kama hautojali, nilikuwa naomba tuwe marafiki.
Hamna tabu. Niko tayari.
Nashukuru kwa kukuondoa wasiwasi tu. I'm not type of woman au ambao anachamba chamba ovyo. Kwa hiyo jisikia vizuri.
I'm not the type of hormone.
No, I'm not type of woman ambao anachamba chamba ovyo. Tabia nyingi.
Ndio inamaanisha hivyo.
I mean that mimi ni msichana ambaye nakwenda kisomi zaidi.
We, jamani. Ah, sawa, hamna shida. Jamani, na hii ya kwangu.
Ya kwako.
Jamani wao. Shoga. Asante.
Okay, next time nitakuja kwako tupige story.
Hiyo nayo ina maana gani?
Wakati mwingine nitakuja kwako tupige story.
Haya.
Haya.
Ujage nyumbani eh?
Sawa, wakati mwingine nitakuja tupige story.
Hakuna tabu. Umepigaje hapo? Nashukuru Mungu. Nimepata shoga msomi, nimepata ka 10,000 aka Bambalu. Mwa. Mama Karobo mtu mwenye bahati zake mjini. Baba Karobo mume wangu.
Makarobo?
Nimekuja mume wangu.
Mbona sasa ulisema wewe ndio utawahi, mimi nimetoka shule mpaka saa hizi.
Na wewe mume wangu unavyopenda kula ukaona bora ni overtake ufike mapema. Kwa taarifa yako mimi nimechelewa ila nina bonge la furaha watoto.
Furaha gani tena?
Nimempata rafiki, yani bonge la rafiki, rafiki msomi, rafiki wa kwenda, sio mbabaishaji.
Rafiki msomi?
Rafiki msomi ndio nilompata mume wangu.
Haya bana, wewe kapike au mambo ya marafiki mimi yanihusu, kapike.
Haya, ngoja nikabadilishe nguo nikupikie chakula maana nina furaha leo nitakupikia ugali mtamu.
Karobo karibia arudi. Sasa akirudi na njaa mwanangu, unajua masomo yanavyoumiza kichwa. Kapike huko. Rafiki msomi.
Bakarobo mume wangu.
Na? Makarobo.
Bakarobo mwangu.
Baba yangu kipofu, Mungu Baba mponye baba. Baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena. Baba yangu kipofu, aje nione hata kidogo. Baba yangu mwanae nampenda, baba mponye. Nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu.